Mmesema akuje azuru this area, akuje azuru Meru County na TharakaNithi na Embu. Hebu nionyesheni kwa mkono wale wananituma kwa rais. Kabla ya rais akuje, kabla ya rais akuje, because he'll come shortly in a few weeks time, tuko na kazi kubwa ya kufanya sisi pamoja to make sure the contractors are back, to make sure the projects he is coming are moving on. So you will see me a lot here. Si namna hiyo? Si mliambiwa ati mimi sipendagi kwenda nyumbani? Sasa sijui watasema nini, because sasa nilikuwa tu napiga raundi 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 raundi, sasa nimesettle, nitakuwa hapa almost every other week. Yeah. And I'll still go everywhere else. So you can be in Nyanza in the morning and TharakaNithi in the afternoon. Si unaweza kuwa Northeastern jioni, asubuhi huko Meru. Si unaweza kuwa Mombasa asubuhi, jioni huko Embu. So mimi nitajaajaa huko in plenty. Ndio tusukume hii vitu tukiwa pamoja. Na mimi sio mtu ya kupotea tafadhali. How do I get lost now? How is that possible? Na nitaenda wapi nikiretire? Sitarudi tu hapa. So lazima nizoee, tuzoeane hapa, ndio retire ikikuja tunaendelea, ndio nisikuwe very lonely. Si namna hiyo? So mkae gangari na wale wanakuja huku, watu waheshimu wananchi, waheshimu viongozi. Hata sisi tunaheshimu viongozi, we have no problem. Lakini mambo ya uchokozi na mambo ya bure na matusi hatutaki. Na wakikanyanga live wire watachomeka mbaya sana. Yes, they will be burnt beyond recognition. I'm telling you. Unajua hawa watu hawatujui. They don't know us. Hawajui sisi kabisa. Wanasikianga tu maneno huko, story nini, mtandao, Facebook, Twitter, TikTok. They don't know us. So nataka mnitume na salamu kwa rais. Saa hii ameniambia nikimbie pale Namibia nimwakilishe. Kuna mazishi leo ya former president wa Namibia, Sam Nujoma, na rais ako busy kule Taita Taveta. Ameniambia nikimbie hapo nirudi kesho. Sasa watu wengine wananiambia pana, usitumwe tumwe bana, tumwa, wewe ni mtu mkubwa. Unakubaliana nao watu? Niende nisiende? Niende nisiende? Yeah. Huyu William Ruto, huyu William Ruto, huyu William Ruto alisimama nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta for many years. Watu wengi walikuwa wanafikiri ni mchezo na wanamdharau. Wale walikuwa na wamemea pembe, siku ya leo uwezi hata ukikutana nao huwezi kuwatambua. Leo rais ni William Ruto. So hiyo maneno mnaletewa ni maneno ya kuwapotosha. Yes, so we'll support the president in our capacity and we are not insecure. Already the work of a deputy president is such a huge responsibility. Kweli si kweli? Lakini mtu akiwa na tamaa ataanza kufikiria ile ingine, sijui gani, sijui what. Mimi nimetosheka. Ukiwaona waambie mimi am okay. Na silalamiki, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. I am grateful to God. I am grateful to the people because nyinyi ndio mmenishikilia. Si ni nyinyi mmenishikilia? Si huko Nairobi watu wanasema huyu mtu anatoka sijui Mount Kenya East. Ni maka na tema. Mtaendelea kunishikilia? Are you sure? Are you sure? Ya ukweli msinidanganye tafadhali. Kama mutanishikilia jameni, mutanishikilia hata mkiletewa fitina, hata mkichochewa, mutakaa gangari. Hebu nionye kwa mikono wale wanasema tutasafiri saa moja.
Mimi sitawaangusha. Mimi I will promise you sitawaangusha. Na vile tumesema after one year tukutane tena, muulize matunda ya hii kiti hapa Embu, Meru, TharakaNithi, niwatolee taarifa. Si namna hiyo? So I wish you all the best. Nataka sasa nieleze hivi ndio nitoke hapa, kwa sababu leo mkutano ulikuwa mainly MCAs na grassroots leaders. I just wanted to pass that information. Haikuwa na agenda ingine. Ya pili, nilikuwa nimepanga na the three speakers, kwa sababu hiyo ndio utaratibu, na niliwaambia clearly hakukuwa na agenda ingine except what I've told you. So nilikuwa naomba hivi, kwa sababu naomba nifike Namibia leo nifanye ile kazi mmesema nifanye. Hapa ni kwenu. This is your home. So hapa hakuna mgeni, hakuna mwenyeji. We are all hosts. Nilikuwa naomba kitu kimoja, msiwe na haraka. Mimi mniruhusu nichomoke, lakini msiwe na haraka please. Number one, our three speakers led by the speaker for TharakaNithi, kwa sababu yeye ndiye nyumba kumi ya hapa, ndiye mkubwa ya nyumba kumi ya hapa, na ako na mtu yake ya mkono hapa, village elder, anaitwa MCA Luke Marengo, ni mtu ya mkono ya speaker huyo, ni MCA wa Mukothima. So I wanted the three speakers led by John. You conduct a short, first of all, we take a 5-minute break, a music interlude, then you conduct a short feedback. Wewe utaniambia, you'll get me the feedback. You give Speaker Ayub Bundi a chance, Speaker Thiriku a chance. Then you decide maybe among the MCAs a few to say something. Ukimaliza that session, maybe 30-40 minutes, iko lunch nyingi sana hapa. Lunch iko hapa mingi sana, na hata mkitaka dinner iko, kwa sababu inaweza anza kupikwa saa hii na itakuwa ready. So msiwe na haraka, you'll be guided. I think Luke, maspika unajua hao ni wadosi, wakimaliza wewe ndio utabaki hapa ukifanya kazi ya mkono, utawaelekeza mambo ya logistics ya lunch, alafu hiyo ripoti ingine yote mtapewa, kwa sababu nyinyi ni wenyeji, nyinyi ni wenyeji, si namna hiyo? Tumeelewana? And I repeat, please, msiwe na haraka kutoka hapa. Ya mwisho, Kambaria na Kitharaka, Nyambura kana kiatho kithukagwe mwene kana mugiki, si namna hiyo ya mugiki kana mwene kana muruang'ina. Sasa ma speakers, as you do that session, let us not go offside the agenda. Hii hakuna siasa tunapiga hapa, hatujakuja hapa siasa ya kupiga mheshimiwa fulani. You have seen our MPs are not here, the senators are not here, the governors are not here, because I deliberately wanted to have a session with MCAs and grassroots leaders, kwa sababu hawa wadosi tuko nao siku nyingi sana, si namna hiyo? Hata MCAs wote, hakuna MCA hajafika hapa mbeleni unless Kuna MCA hao wote wamekuja hapa, so leo at least mmekuja na some of your people. So tukue careful, tusiingize siasa hapa. Hatuja kuja kupiga mtu yeyote, tumekuja tu nyumbani. Alafu sasa nyinyi ndio mtanipanga, mtanisaidia kupanga Thanksgiving hiyo nimesema ya watu 100,000. Mtanisaidia kupanga, tulete Kenya yote hapa, si namna hiyo? So I wish you well. Maybe I leave it at that. Thank you for coming. God bless you. In case anybody was inconvenienced, naomba msamaha. In case you've been inconvenienced in any manner. Ikishindikana tutajipanga vile tutaongeza. So msiwe na haraka, you leave at your pleasure and Speaker Mbabu, you will give guidance on when the meeting will end. Na hata ikimalizika, wale watataka kubaki wabaki hapa mpaka siku ile watataka kutoka. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.